Yuko hapa mwalimu na mashabiki wengine wamekaa hapa, hatufahamu wanasubiri nini. Hapa nataka tuwatekenye kidogo wazungumze kama wanazungumza vipi?
Safi, niambie.
Uko sawa?
Niko sawa sawa.
Mbona umekuja hapa?
Si tumekuja kusikiliza bodi wanazungumza na viongozi wetu, na sisi viongozi wetu tumewateua ni wawakilishi wa wanachama. Kwa si wanachama kuwepo hapa kuwasubiri viongozi wetu watugee majibu, wala sio kitu cha kuuliza, wala sio kitu cha bahati mbaya.
Lakini mnaweza kusubiri uongozi ukatoa taarifa baada ya maamuzi hapa kutolewa
Hapana, yani ya moto ya moto ya hapa inakuwa nzuri. Yani akitoka rais wa Yanga hapa akakutana na wanayanga wenzio wako nje wanamsubiri, alafu akatupa hata sisi dondoo tukalala.
kwamba tunacheza.
Alafu baadaye tamko likatoka sawa. Lakini saa hizi kwanza tunamsubiri president na wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wamekuja kuwatuwakilisha.
Lakini kwa nini nyinyi mfike hapa wenzenu Simba hawajafika wakati wote wawili?
Sasa wale madunduka shekhe, wale sisi na wao tofauti. Wale na sisi tofauti. Tunaoyafanya sisi na wao vitu viwili tofauti. Kwa sababu wao wana mambo yao ya ovyo ovyo tu. Ndio walioua mechi wafanya makusudi kuharibu mechi, wana haki ya kukaa nyumbani. Sisi tulikuwa tunataka kutwanga, tukaleta timu. Hata tulivyoleta timu wao hawakuwepo. Wewe kwa tarehe 8 Simba uliona alileta timu hapa? Lakini Yanga si uliona? Kwa siku tukuta hapa hata sio story kubwa yani si fresh tu tumekuja hapa na wacha tuloe mwanangu.
Na mvua zinanyesha hivi.
Lakini viongozi hapa kabla hawajaingia ndani tumezungumza nao na wameingia ndani, tunawasubiri watoke watuambie tulichowaambia.
Kumbe mmeshawaambia tayari.
Yaani hapa walipofika tumezungumza nao.
Sio mmewaambia.
Tumemsimamisha president, unaingia huko ndani. Yuko waziri, yuko naibu waziri na hao wengine waliopo. Lakini kubwa na msimamo wetu. Sisi msimamo wetu ni mmoja. Mechi hii hatuitwangi.
Pamoja na mazungumzo haya.
Yaani hayo mazungumzo yanavyozungumzwa na tuna msimamo wetu.
Kwa hiyo mmeenda kwenye mazungumzo mna majibu yenu.
Kama ulimsikia mjumbe wa kamati ya tendaji Alex Ngai alikwambia kama linafaa hilo la ndani watalisikiliza, watalitekeleza. Kama halifai wanaachana nao. Yaani hiyo ndio kauli yetu kwamba hapa kinachoendelea huko ndani kiwe kinaendana na matakwa yetu.
Lakini haya ni mazungumzo bodi, mazungumzo ambayo unaweza ukapata kile ambacho unakifikiria na ukakikosa.
Shekhe, katika hayo mawili aidha sisi tupate au tukose.
Itakuwaje mkakikosa kile?
Kwenye kukosa sina maana tutapata adhabu. Adhabu ni ipi? Si labda wanaweza wakatushusha daraja, wakatupokonya alama, watupokonye na makombe, au hata kama wataamua kutuambia bwana nchi hamfai kuwepo, nendeni nchi nyingine, sisi tutapokea.
Ila
Si yani hatuchezi mechi hii kama bodi ndio ile ile. Bodi ile pale. Bodi ile. Mguto mwenyekiti. Sijui Ramas Kasongo yuko pale.
na Mguto amefika hapa sasa hivi.
Watupangie mechi sisi.
Amekuja kuweka suluhu.
Sisi tushawaambia hatuna imani nao. Sasa wanatupangiaje mechi?
Amekuja kuweka suluhu.
Nakwambiaje hatuna imani nao. Hakuna cha suluhu shekhe. Suluhu nzuri kwenye football kama hii ni wale kujiengua. Sasa shekhe kaacha kazi waziri mkuu. Unamjua Edward Ngoyai Lowassa? Aliwezaje kujiuzuru? Kwa sababu ya kuiweka sehemu salama mambo.
Aling'atuka.
Aling'atuka. Mguto nani?
Mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Kasongo nani?
Mtendaji wa bodi ya ligi.
Hasa sisi hatuna imani nao. Na sisi tukiwa kama sisi tukiwa wanachama wa Yanga, sisi tunazungumza na viongozi wetu.
Ngoja tusubiri suluhu ndani. Mtakipiga.
Labda wewe unaiongelea Yanga gani?
Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Wale waendelee kwa viongozi wa bodi ya ligi na sisi tutwange mechi.
Ndio wamepeleka mafanikio yote.